Ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Na hii mimi lazima niwaeleze ukweli, na ukweli utabaki kuwa ukweli.
Habarika na matukio ya siku na MCL Matukio ya MCL Digital.
Ni Jumanne Julai 16 mwaka 2019 ambapo tunakutana katika MCL Matukio inayokuletea muhtasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Mimi ni Helen Hartley. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli ameagiza mchakato wa msamaha wa kodi kwa vifaa vya mradi wa ujenzi wa meli mpya, chelezo na ukarabati wa meli za MV Victoria na MV Butiama ukamilike leo. Rais Magufuli ametoa agizo hilo jijini Mwanza alipotembelea bandari ya Mwanza Kusini kukagua utekelezaji wa mradi huo unaogharimu zaidi ya shilingi bilioni 122.8. Akionyesha sura ya kuchukizwa na taarifa za makontena zaidi ya 56 kukwama bandarini kusubiri msamaha wa kodi. Rais Magufuli alimpigia katibu mkuu wa Wizara ya Fedha Doto James na kumhoji kwa nini msamaha huo haukutoka na kuagiza mchakato huo ukamilike leo. Mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC nchini Tanzania, Athman Kihama, amewataka wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro na Arusha kutumia siku 7 za uboreshaji wa daftari la wapiga kura kwa njia ya kielektronic BVR kujiandikisha na wasitarajie muda zaidi kuongezwa. Akizungumza jijini hapo alipofika kujionea mafunzo yanayotolewa na waandikishaji wasaidizi, amesema NEC imejipanga kikamilifu kuhakikisha shughuli nzima ya uboreshaji daftari inaendelea vizuri kwa sababu wamejipanga kuondoa kasoro zilizokuwepo kipindi cha nyuma na pia kuhakikisha uchaguzi unakuwa huru na haki na malalamiko yaliyokuwepo huko nyuma yamepungua kwa 90%. Daftari la wapiga kura litaanza Julai 18 mwaka huu katika mkoa wa Kilimanjaro na Arusha, baadaye watahamia katika mikoa mingine. Rais wa Tanzania John Magufuli ametoa zawadi ya ng'ombe watatu na magunia 15 ya mchele kwa wafungwa na mahabusu katika gereza la Butimba jijini Mwanza, akisema na yeye ni kama mfungwa mtarajiwa.
Wanakulaga kiasi gani gunia la mchele kwa siku? Hayana hoya haya leo. Hayana hawa ngeza ya haya. Gunia 13 kwa siku. Gunia huwa inauzwa bei gani? La mchele ni shilingi ngapi gunia? 200,000 gunia. Kwa hiyo gunia ya 10 hayawezi yakawatosha. Magunia mangapi? Pamoja na maaskari. Na mimi nataka mpaka na maaskari. 15 yakatosha. Basi nitaleta magunia 15 na ng'ombe watatu. Na mimi niwaombe.
Na katika michezo na burudani, klabu ya Yanga imeanza maandalizi ya msimu mpya kwa kuweka kambi mkoani Morogoro ili kujiandaa na Ligi Kuu Tanzania Bara na Ligi ya Mabingwa Afrika. Vigogo wa klabu hiyo wametuma taarifa za wachezaji katika shirikisho la soka Afrika CAF, lakini baadhi wamekabidhiwa jezi muhimu zenye rekodi nzuri ndani ya klabu hiyo. Yanga imewasilisha majina ya wachezaji 26 ikiwemo la mshambuliaji wa kimataifa wa Zambia Kalengo aliyepewa jezi namba 19 iliyokuwa ikivaliwa na nyota wa kikosi hicho Makambo. Makambo, raia wa DRC, ameuzwa katika klabu ya Horoya ya Guinea na ameondoka akiwa na rekodi nzuri ya kufunga mabao 17. Na hapo ndipo tumefikia mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Tukutane tena kesho, lakini ukitaka kupata habari hizi kwa undani zitafute kwenye magazeti ya Mwananchi, Thecitizen, Mwanaspoti. Ukitembelea tovuti za magazeti hayo na mitandao yake ya kijamii utapata mwendelezo wa matukio yote yaliyojiri ndani na nje ya nchi. Asanteni.
Subscribe MCL Digital.